Na mtazamaji, e bwana, mambo yanazidi kuwa mengi huko mitandaoni. Ni kwamba MWIJAKU bwana yamemkuta mazito. Habari ambazo zimetufikia leo ni kwamba MWIJAKU bwana katika ule mjengo wake ambao huaga anajitamba nao kwamba ni mjengo wa bilioni 1.3 Kigamboni huko jijini Dar es Salaam, ni kwamba bwana umefungwa utepe nje, jambo ambalo linafanyika, jambo ambalo limeibua mijadala mingi. Watu wanajiuliza kwamba bwana, nyumba ya MWIJAKU imekuwaje? Mbona kama vile anadaiwa, kama vile alichukua mkopo, sasa kampuni imekuja kumzuia asiingie ndani kwake mpaka amalize deni. Maana bwana, hii nyumba imezungushiwa utepe mpaka getini, yani mpaka getini kwa MWIJAKU kumezungushwa utepe, kuonekana kwamba yani nyumba nzima imezungushwa utepe, jambo ambalo linaibua mijadala mizito huko mitandaoni. Watu wanasema kwamba MWIJAKU bwana, hapa kuna jambo linaendelea, labda alichukua mkopo benki, sasa nyumba inataka kupigwa mnada huenda, au labda anadaiwa deni alipe, then ndio mambo mengine yaendelee. Aha. Kwa hiyo bwana, kuna hii video ambayo imesambaa huko mitandaoni, nataka usikilize hapa jinsi mambo yalivyo.
Hii nyumba ya MWIJAKU hii. Nyumba ya MWIJAKU imewekwa hii utepe, si ndio? Hii ndio nyumba ya MWIJAKU eh. Ha? Jamani, nyumba ya MWIJAKU hii. Hii nyumba ya MWIJAKU ndio. Eh. Makubwa. Ndoto. Hii jamani. Hapa siku.
Brother, mbona rekodi?
Oh, baby. Fresh. Hapa siku MWIJAKU mwanangu.
Ya, sasa hili jambo bwana limekuja kuhusishwa na issue ambayo ilitokea kati ya MWIJAKU na Doto Magari. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka kwamba MWIJAKU bwana na Doto Magari kuna jambo ambalo lili happen. Kulikuwa kuna ule mchongo wa Doto Magari kusingiziwa kwamba ni mwathirika na MWIJAKU bwana alikuja akasherehekea kweli kweli. Sasa Doto Magari akasema kwamba yeye alikuwa yuko Dodoma, alivyosema kwamba akirudi bwana atamfungulia kesi MWIJAKU. Basi moja kwa moja hiki kinachoendelea, wadau wanasema kwamba huenda labda kesi imeenda spidi. Sasa Doto bwana ameshamdai fidia na huenda bwana katika hizo fidia jengo la MWIJAKU linatakiwa ligharamishwe. Kwa hiyo hapa bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Hapa nataka nikusomee baadhi ya page zilivyokuja kuripoti hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba kuna hii clip inasambaa katika mitandao ya kijamii, nyumba mpya kabisa ya MWIJAKU bwana imepigwa utepe mwekundu. Sasa maswali ni kwamba yamekuwa ni mengi kwamba kuna dalili mbaya, ishara mbaya juu ya huu utepe. Acha tuone. Kuna peji nyingine hapa bwana amekuja ameandika kwamba bwana mdomo umemponza MWIJAKU, watu inatakiwa watumie mitandao ya kijamii vizuri. Umeona bwana, kuna peji nyingine hapa amekuja ameandika hivyo kwamba mdomo umemponza MWIJAKU, watu watumie mitandao ya kijamii vizuri. Kwa kama ulivyosikia hapo awali ni kwamba kuna watu wamehusisha hii issue na sakata la Doto Magari lile la MWIJAKU kuja kumkalia kooni Doto Magari kwamba ni mwathirika. Naam mtazamaji, bwana, moja kati ya story ambazo na make headline huko mitandaoni bwana ni hii story ya Doto Magari ambapo nadhani watu wengi sana watakuwa wamekutana nayo huko mtandaoni, lakini chanzo cha haya yote unaweza ukawa unajiuliza kwamba yalianzia wapi, lakini alianza kufufua hiyo story ya Doto Magari kwamba ni anaumwa, yani ni mwathirika, si mwingine bali ni MWIJAKU. Bwana, wadau mbalimbali wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba bwana, chanzo cha Doto Magari mpaka chanzo cha MWIJAKU kuamua kutoboa siri ya Doto Magari kwamba ni mgonjwa mwathirika ni nini? Lakini wadau wengi sana mwanzoni walidhania kwamba huenda ikawa ni kiki, lakini kadri ya muda unavyozidi kwenda ushahidi unazidi kufunguka, mambo mengi yanazidi kuibuka, drama zinazidi kuwa nyingi, na wadau mbalimbali wanazidi kujiuliza kwamba bwana, chanzo mpaka haya yote yamefikia huku MWIJAKU kuamua kumtangazia mwenzie kwamba ni mwathirika, kwa sababu unajua kwamba issue ya maradhi kama haya makubwa obviously huwaga inakuwaga ni jambo ambalo ni private, lakini kwa kitu ambacho MWIJAKU amekifanya bwana ni kama vile ameamua kumdhalilisha Doto Magari.
Tunasema kwamba amemdhalilisha kutokana na kwamba bwana, sio jambo la busara sana kuona kwamba mtu anaamua kumtangazia mwenzie, awe ni rafiki awe ni adui, lakini swala la kuweka vitu vyake public, mambo personal kama hayo, maradhi ni jambo ambalo obviously lazima litakuwa linawakera watu wengi. Lakini ndio hivyo tena, MWIJAKU bwana ameposti video akiwa analia, analalamika, anahuzunika, anasikitika akidai kwamba Doto Magari bwana ana maradhi mazito na hali yake si nzuri. So bila kupotezea muda bwana, nataka hapa umsikilize MWIJAKU mwenyewe akielezea situation ya Doto Magari kuhusiana na maradhi ambayo yanamsumbua. Alafu then ni kusikilizishe pia vile vile taarifa mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza baada ya MWIJAKU kutoa taarifa hizo, kwa sababu drama zimekuwa ni nyingi kweli kweli mara tu baada tu ya MWIJAKU kuzungumzia sakata zima la kwamba Doto Magari bwana ni mwathirika.
Maradhi haya jamani, maradhi. Doto mgonjwa, Doto mgonjwa jamani, Doto mgonjwa, Doto mgonjwa jamani, Doto. Ulishindwa kutumia kondom Doto, unashindwa kutumia protection Doto. Mungu tunusuru na maradhi haya. Kuchonga kote, unaongea kote, kumbe mgonjwa. Na ujanja wote wa kuzaliwa mjini unashindwa kutumia kinga, unashindwa Doto. Tutaweka wapi sura zetu Doto? Doto kuisha habari yake Mungu wangu. Doto mgonjwa.
Naam, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa MWIJAKU. Amedai kwamba Doto bwana ni mgonjwa, ameshindwa kutumia kinga, ameshindwa kutumia kondom, jambo ambalo linaeleweka kwamba kama amesema kwamba ameshindwa kutumia kinga moja kwa moja bwana, hiyo inaonyesha kwamba ni mwathirika. Hivyo basi baada ya MWIJAKU kuja kutoa taarifa hizo, ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao bwana kufuatia kwa hizo taarifa ambazo MWIJAKU ameziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hapa bwana kwenye comment section tunakutana na comment mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa mfano hapa bwana kuna bosi wa Doto Magari. Huyu bwana huyu anafahamika kwa jina la Isa Tambu. Isa Tambu bwana amekuja hapa ameweka na yeye pia maoni yake kwenye comment section, akiwa na yeye pia kama vile kwa namna moja au nyingine anasadiki kile ambacho MWIJAKU amekizungumza kuhusiana na hali ya Doto Magari. Umeona bwana, Isa Tambu tunafahamu kwamba ndiyo mtu wa karibu zaidi wa Doto Magari.